Dada wa Taifa Mange Kimambi amemwagia sifa za kutosha Tanasha. Anasema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye anajielewa kweli kweli. Hii ni baada ya Tanasha kuweza kumkatalia Diamond Platnumz kutokea katika ile video yake ya Naanzaje kutumika mle ndani kama video vixen, jambo ambalo anasema ingekuwa ni ZARI angelitumia kama fimbo kuweza kuwacharaza wale watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya, kuonyesha kwamba yeye na Diamond Platnumz bado kuna vitu vinaendelea. Mange anasema kwamba Tanasha ni binti mdogo lakini ana akili kubwa, yaani angekuwa ni ZARI pale ndo ingekuwa sehemu yake ya kujishaua kweli kweli, lakini Tanasha alimwambia Diamond Platnumz no, siwezi kutumika kama video vixen katika video yako. Yaani ni kama kuna kiki fulani hivi Diamond Platnumz alikuwa anataka kuitengeneza, lakini Tanasha akaikatalia. Tanasha alihojiwa na mwandishi wa habari wa Kiss FM kule Nairobi nchini Kenya, ambapo alikuwa ameapia katika ile listening party album ya Alikiba ya The Only One King, ambapo baada ya kusikilizwa Tanzania alienda pia Kenya kufanya vile ambavyo alifanya Tanzania. Sasa Tanasha ni moja kati ya watu ambao walialikwa. Alivyoenda pale, mwandishi akamuuliza kwamba tunasikia ulikuwa unatakiwa ukae video vixen katika video mpya ya baba wa mtoto wako ambaye ni Diamond Platnumz, lakini ulikataa. Hili liko vipi? Tanasha akasema yes, ni kweli nilikataa, lakini nilitakiwa kuwa video vixen mle, lakini hiyo ni habari ambayo tupaswi kuizungumzia leo. Leo tuzungumze habari ya album ya Alikiba ambayo imetuleta hapa, si habari zingine. Kwa hiyo alijibu kile ambacho watu walitaka kukisikia, lakini hakutaka maelezo marefu kuhusiana na jambo hilo. Ndio maana akasema yes, ni kweli nilikataa, lakini wacha tu focus kwenye The Only One King, albamu ambayo imetukutanisha hapa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikijibu Tanasha. Watu wengi sana walimsifu kutokana na ujasiri wake. Kwanza, unajua mtu kama Diamond Platnumz ni icon, lakini pia ni mtu ambaye ukionekana tu kuwa karibu naye ushakuwa star tayari. Sasa Tanasha kumkatalia kutokea katika video yake, kwa nini kwanza Tanasha alikataa? Watu wakawa wanahoji hivyo. Jibu linakuja, tayari ameamua kumove on. Ndio maana unaona hata Tanasha hakumpost Diamond Platnumz katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, na wanashare siku moja yeye pamoja na mtoto wake. Alimposti tu mtoto wake ambaye ni Nasib Kichwa, ila hakudili na baba Nasib, Nasib mkubwa, alidili na mtoto wake tu. Lakini pia Tanasha amewahi kukaririwa mara nyingi akikiri kwamba Diamond Platnumz amekuwa hahudumii vizuri mtoto wake, na Tanasha halalamiki sana, ila ameamua tu kuweka wazi kwamba yeye ni single mother anayejitosheleza kwa sababu ameamua kusimamia vitu vyake mwenyewe na mtoto wake pasi na kumsumbua baba aweze kumpa matumizi ya mtoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo linamuonyesha Tanasha ni jasiri kiasi gani na ni mwanamke ambaye anajielewa, amekubali kumove on kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha Tanasha kujibu vile na watu mbalimbali kumsifia katika mitandao, Mange pia aliamua kulisupport. Na Mange post yake kwanza, Mange alipost kwa kumwambia Aisha Buheti ambaye yeye alijitoa kwa Alikiba na kwenda Wasafi. Mange akamwambia Esha, umeona umeenda Wasafi na sisi tumeleta kitu kikali, tena kikali kweli kweli. Tanasha, hujakosea, mtu anakupostia mtoto wako utasema kalazimishwa, wakati watoto wengine anaposti na mgazeti kama wa Mange, alafu hakusaidii hata senti moja kulea mtoto, na child support Kiba anatoa kwa niaba ya mdogo wake. Akaa anatania vile, akasema jamani, tumewapiga na kitu kizito kichwani, kwamba Tanasha akihamia upande wa Kiba hata child support hata Kiba atamlipia kwa sababu ya mdogo wake Diamond Platnumz. Na tufahamu tu kwamba tumemjua Tanasha kwa mara ya kwanza kwenye video na gharamia ya kwake Alikiba pamoja na Christian Bella, kwa sababu Tanasha aliulizwa kuna lolote linaweza katokea kati yako na Alikiba, akasema we are family, tunaweza tukafanya kitu. Zik Media kutoka kule Afrika Kusini ambao amekuwa akisimamia kazi za Alikiba ndio pia wanasimamia kazi za Tanasha kwa sasa. Kwa hiyo si mbaya tukaja tukaona imetokea kolabo hapo katikati, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Mange hakuishia pale, akaja akaposti interview nyingine ya Tanasha na kusema kwamba Tanasha Donna, ulivyobebaga mimba nilikuonaga bonge la boya, and I think nilisemaga humu humu Insta, but hey, we all make mistake. What matters is how we pick ourselves up and move on. And you, my dear, have moved on beautiful. I am so proud of you kukataa kutumika kwa mara nyingine na Diamond Platnumz. You made a hug mistake last time ulivyokubali akutumie kwa ile kiki. Great to see you, you are growing up na una mshipa wa kumwambia no. Yes, usikubali kutumika kwa kiki. Jamani, Mtagini Bitukinao aone watoto wadogo wanavyomshinda kwenye self respect and having self worth. Ingekuwa Bitukinao ndio kaambiwa afanye ile video, mama mama mama, tungejuta. Uwi. Angejiona kama ndio queen, kumbe anatumika tu. Seriously, I am so proud of Tanasha and Hamisa. Yaani wame move on mpaka huamini. Hata Misa anamtoleaga nje kiki zake sasa hivi. Ni vile tu Misa hasemi. Ila yule kizee mwenzangu mpaka leo eti anakimbilia kabisa kucomment. I am glad you choose the color we agreed on. Ili mradi tu tujue Diamond Platnumz wanaongeaga private. Aibu kabisa. Hapa mwishoni alisema seriously, I am so proud of Tanasha and Hamisa. Yani wame move on kabisa. Hata Hamisa anamkataliaga Diamond Platnumz kiki zake za kijinga, ni vile tu Hamisa huwa hataki kuweka wazi katika mitandao. Akasema ila yule kizee mwenzangu hajielewi kabisa, mpaka leo anakimbilia kucomment kwamba I am glad you choose the color we agreed on, kwamba nimefurahi kuona umechagua rangi ambayo tulikubaliana. Najua utakuwa unajiuliza ile neno Zari alilisema wapi. Kama unakumbuka Diamond Platnumz alivyoshusha ile gari yake RR the Rolls Royce, alivyoshusha ile gari yake akachagua rangi ya blue. Kumbe ile rangi Diamond Platnumz na Zari walikuwa wameipanga. Kwa hiyo Zari alisema nina furaha kuona umechagua rangi ambayo tulikubaliana. Kwa hiyo Mange anasema kule ni kujipendekeza ili tujue tu kuwa huwa wanaongea private. Ndicho kitu ambacho amekiandika, na akasema Tanasha anajielewa. Tanasha kwanza una mshipa wa kujiamini. Unajua kumtolea nje Diamond Platnumz ni ngumu. Akasema yani mwanamke tu kumwambia kwamba sitaki kutumika kwenye video yako ni jambo la mtu ume move on kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu angekuwa mwanamke mwingine asingekubali. Kwa hiyo Mange akamwagia sifa Tanasha kwa hapo, akasema binti unajielewa, kwa sababu ni mtu ambaye hata akuhudumii. Na kitendo cha Tanasha kujitokeza kwenye listening party ya album ya Alikiba ni kitendo kikubwa sana, kwa sababu ni kama vile ameonyesha ukomavu. Yani mbali tu wewe na Alikiba hampatani, lakini mimi tayari nilisha move on kwako, lazima niende nikamsupport Alikiba, and mimi nimetumika video vixen kwenye video ya Alikiba, hata wewe bado hujanijua. Kwa hiyo si mbaya, na tayari mimi na wewe tumebakia kama wazazi tu, hatuna maelewano mazuri, hatuna mahusiano, ndio maana nilikutolea nje katika video yako, why nisiende kumsupport Alikiba? Kwa hiyo kitu Mange Kimambi akaona ni ukomavu wa kiakili ambao Tanasha aliufanya. Kwa mwanamke mwingine asingeweza kukubali, kwa sababu Diamond Platnumz ni kiki tosha. Kitendo kama Tanasha angekubali kutokea katika ile video, ingekuwa ni video kubwa kiasi gani? Kwa sababu watu wengi sana tungezungumzia ujio wa Tanasha katika ile video, ni tayari wamerudiana, kuna nini kinaendelea. Lakini mwisho wa siku baada ya video umeona amekuja kusifiwa Wema. Kwa hata kama Tanasha angekuwepo pale, labda angesifiwa mwanamke mwingine, labda angetokea vitu vingine. Unaona, mwisho wa siku Diamond Platnumz angerudi tu kumuumiza Tanasha. Ndicho kitu ambacho Mange alikuwa akikisema. Kwa akasema ni kitu kizuri, unajitambua na unajielewa we binti. Kwa hiyo akaamua kumwagia sifa huku akiendelea kumponda Zari. Kwa hicho ambacho Mange Kimambi amekiandika na ukomavu wa Tanasha kumkatalia Diamond Platnumz kutokea kama video vixen katika video yake, wewe unachukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo.